Ninapokuwa hapa nasikia amani sana moyoni mwangu. Nilitoka nyumbani siku ya Jumatano na nilipokuwa natoka mama alituma salamu nyingi sana. Mama akisikia ninakuja Tanangozi anajua ninakwenda nyumbani. Sante kwa mchungaji mwenyeji, mama mchungaji, baraza la kanisa, washirika wote na wageni wote mliopo mahali hapa. Napenda nikwambie kwamba leo iwe siku yako. Napenda nikwambie kwamba leo iwe siku yako. Na shetani alikuwa ametega mtego mwaka huu mwezi wa tatu aniondoe kwenye ulingo wa kumpiga mateke, lakini kwa sababu ninajua ninayemtumikia alisimama kunitetea, na huyo ndiye atakayekutetea siku ya leo. Geukie jirani yako, mwambie huyo ndiye atakayekutetea siku ya leo. Mwambie uwe tayari, huyo ndiye atakayekutetea siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema mtoto lazima azaliwe. Sema tena, mtoto lazima azaliwe. Kuna mtu hasemi, sema mtoto lazima azaliwe. Haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Nimesimama mzee wa dakika chache, lakini makongoro yanaiva. Yaani ni moto wa umeme ambao hauna historia. Dakika chache, hata kama zikiwa tatu, makongoro hata si ana meno, anamung'unya tu, anameza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikusogeze mahala fulani, nianze kukwambia juu ya kazi Mungu jinsi alivyoileta duniani na jinsi alivyowapa watu hizo kazi wanazifanya namna gani. Ukikutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Miti Mingi, atakuponya kwa ajili ya wewe na ndoa yako. Hapo amesimama vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisimama na mtumishi wa Mungu Nicholas Nsuguye, atakwambia jinsi ambavyo imani yako inatakiwa ikue na upokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisimama na mtumishi wa Mungu anaitwa Maboya, atakwambia jinsi ambavyo unatakiwa utembee na pesa. Anakwambia pesa kwanza mwanangu. Anakwambia pesa ni jibu la mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukikutana na Stanley Kiyeyeu, atakwambia jinsi ambavyo vitu ulivyodhulumiwa unapaswa urejeshewe. Naona kuna mtu hajanielewa. Nasema ukisimama na Stanley Kiyeyeu atakwambia umeibiwa, lakini ulivyoibiwa lazima urejeshewe. Haleluya. Ukikutana na Friday Mwasenga atakwambia ukiamini inawezekana. Kuna mtu nimesikia hajasema. Ukikutana na Friday Mwasenga atakwambia ukiamini inawezekana. Na leo nakwambia ukiamini inawezekana. Tena narudia, ukiamini inawezekana. Na imani tulionayo ni imani ya tofauti. Ni imani ambayo haijawahi kusimama ikashindwa. Ni imani ambayo ina historia ya kutenda, haina historia ya kushindwa. Hiyo ndio imani ninayotaka leo, kwa kumeingia katika malango haya upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Ninataka mtu mmoja aliyeingia hapa na shida leo apokee imani hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Chini ya anwani, hebu sema anwani. Sema Uponyaji hapo hapo, utaanza kupokea muujiza wako hapo hapo. Nasema na mtu mmoja, utaanza kupokea hapo hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi wa tatu shetani akawa ametega mtego. Nimeitwa kwenda kuhubiri sehemu moja inaitwa Kiroba, Tukuyu ndani kabisa kule. Nikiwa ninaenda kule, nikaambiwa kuna mauti imetegwa mbele yangu. Nimesafiri na wanangu 8 waimbaji. Nilipokuwa nimefika karibu na ule mji, ni mji wa Kinyakyusa alafu ni ngome. Hey, ukisikia wachawi, Wanyakyusa wachawi. Nani Mnyakyusa hapa? Nyoshe mkono. Amen. Hebu simama mtumishi wa Mungu. Alo, uongo kwamba Wanyakyusa ni wachawi? I say ile ni ngome. Wale jamaa kama uchawi kwa kweli shetani amewabariki. Haleluya. Sasa mimi ninaenda kwenye ule mji, kumbe wameshaweka kikao na wameita mganga wa Kisukuma, na ameapa, amesema mtu yeyote asile wala kunywa, kwa sababu mtu anayeingia kwenye hili jiji sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimejifunga, ninawaambia wanangu hatutakula wala kunywa mpaka tumeingia kwenye ule mji. Sema amen. Sema tena amen. Tulipokuwa tunaingia kwenye ule mji, kumbe yule mchawi tayari ameshaona kwamba kazi imeanza. Hebu sema kazi imeanza. Sema tena kazi imeanza. Tulipokuwa tunaingia, tumetoka na gari kutoka Mbeya mjini kufika Tukuyu ni shilingi 4,000 kwenda kule. Ila tunatoka Tukuyu tayari wameshaona kwenye ulimwengu wa giza. Wakaanza kupanga majeshi, wamejua na mahala ambapo gari itakwenda kusimama. Wakati tumebaki kidogo kama hapa na barabarani, nikamwambia dereva stop. Akasema hapana, bado kidogo tufike. Nikaambia mimi ndiye kiongozi wa msafara, na hii gari kwa sasa iko chini ya amri yangu, nakwambia simama. Akasema hapana. Nikasema nakwambia simama. Akasimama. Nikaambia tunashukia hapa. Akasema hapana, bado kidogo tu. Nikasema wewe ndio kashukie pale, sisi tunashukia hapa. Akasema kwa nini? Nikasema vita imeanza. Hebu sema vita imeanza. Sema kwenye kinywa chako vita imeanza. Haleluya. Vita kwenye uchumi wako sasa imeanza. Vita kwenye magonjwa yanayokusumbua sasa imeanza. Vita kwenye maisha yako ya kawaida sasa imeanza. Vita kwenye kile walichosema hutaweza sasa imeanza. Nyosha mkono wako sema amina. Haleluya. Nikamwambia wanangu, wanangu, sasa tunaanza kutembea. Nilikuwa na wanangu wengine ambao wamejaliwa nyama. Ukisema wamejaliwa nyama, kweli wamejaliwa nyama. Kutembea ni kazi, yani hapa na hapo ni nikasema wanangu, alafu ni mlima. Nikasema kazi imeanza. Nikasema kwanza tukae. Haleluya. Wakati fulani mchawi hataki uwe na papara naye. Amen. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata nilipokuwa nafika hapa, mwaka wa kwanza nilipokuwa nafika hapa, walinipokea. Amen. Walinipokea, lakini walikimbia wakaniachia mji. Mpaka siku narudi ndo nakutana nao sitendi, wanarudi Nikasema ninarudi sasa niliyetumwa Tanangozi. Haleluya. Tena haleluya. Nilipokuwa tunakaribia ile nyumba, tuko kama hapa, ile pale ndo nyumba inaonekana ile. Nikaona kuna mtu amevaa kibubu, wanaita kibubu hivyo hivyo vibegi vya shule hivyo, amekivaa mgongoni hivi. Alafu sasa kutuangalia hataki kutuangalia. Amen. Hataki kutuangalia, anarudi kule mara moja Jinsi alivyo. Haleluya. Ile nyumba ambayo ndo mchawi yuko mle na yule mwenye nyumba ndo amemuita mchawi mule, mchungaji naye ameomba, ndo tunakwenda kufikia Mungu. Haleluya. Usiogope kwa sababu ya silaha zao, usiogope kwa sababu ya maneno yao, usiogope, yupo Bwana atakushindia. Sikiliza nikwambia, yeye ni Bwana wa majeshi na yeye hajawahi kushinda. Katika miungu yao tutawapigia hiyo hiyo. Weka mkono wako juu namna hii. Haleluya. Tena haleluya. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, yaani kama kuna kitu ni rahisi ni kupokea majibu. Imani yako ikiwa mlango uko wazi, utapokea rahisi sana. Wewe fungua mlango wako uwe wazi. Uwe umetoka sijui wapi, umetumia nauli yako, hautajuta kwa ajili ya nauli yako. Hautajuta, mtumishi wa Mungu, yapo majibu unakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Alipokuwa anakuja kwa mara ya mwisho, nilimsikia tu anasema, Wewe kuwasikia mbwa akiona mambo yamekuwa magumu, wanaulia fulani, au na watu kamsikia anasema, Maana yake anaogopa kilichotokea, kinachokwenda kutokea. Sasa yule Msukuma nikasikia tu anasema, Mara barabarani, mara tayari pikipiki imefika, anapanda na kimbia. Mwenye nyumba akamwambia mchungaji, we, mbona umemleta mchawi humu ndani ya nyumba? Akasema mchawi? Akasema huyo sio mtu wa kawaida, huyo ni mchawi, tena inaonekana ni bingwa wa wachawi. Yesu ni bingwa wa wachawi. Yesu ni bingwa wa wachawi. Amini, ukiwa na Yesu watasema mchawi tu. Ukikuta wakuiti mchawi, bado hakijajaa kile chombo. Jaza chombo ili uitwe mchawi. Jaza chombo ili uitwe bingwa wa wachawi. Sema amen. Mchungaji alichokifanya, kumbe naye anawaogopa, maana anawajua. I say, hey, watu bwana, kumbe anataka tupime, maana yeye pale anaogopaga hata kwenda, lakini amesikia habari zangu kwamba anayekuja ni mtu wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani ya yule mwanamke aliyesikia kwamba Yesu sio wa kawaida, hakujali ametokwa na damu miaka mingapi, hakujali amesumbuliwa muda gani, hakujali ananuka namna gani, aliunda imani ndani ya moyo wake, akasema nitakwenda niligusa lile pindo, mara nitakapoligusa nitapokea uzima. Sikiliza nikwambie, imani inaunda kabla hujafika. Upo? Upo? Nimeona watu hapa wanaambia wangapi wana pikipiki, hata pikipiki unashindwa kunyosha mkono. Hebu nataka kwenye madhabahu nzuri tuulize ni nani ana baisikeli? Baisikeli ndo tusemee madhabahuni hapa. Amen. Yaani mimi nilidhani wote wangenyosha wote. Wa! Amen. Tena amen. Niwaambia imani ni utumwa. Mtu mwenye imani ni mtumwa na imani. Maana akiongea kitu huwezi kuamini.
Ni wa kujipendekeza. Amen. Tunajipendekeza kwa sababu tuna uhakika na huyu Bwana. Amen. Amen. Nikikutana na wewe, Bwana akiniambia, natangulia kusema kabla ya Bwana. Nakwambia utamiliki gari zuri, utamiliki biashara nzuri, umiliki kwa jina la Yesu. Haleluya. Miliki bila kuangalia sura yako, miliki bila kuangalia elimu yako, miliki bila kuangalia umevaaje, miliki kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Elisha akasema ha. Kwa hiyo akasema yule mtoto ambaye ulinilazimisha kunipa, si ndio maana yake jamani? Uliyenilazimisha kunipa amekufa. Unanielewa kitu naongea? Amekufa. Elisha na imani akamchukua Gehazi akasema, njoo bwana, njoo wewe mwanamke, yule mtoto amekufa. Akasema akasema sawa, unaniamini Sasa nakupa huyu Gehazi, chukua fimbo uongozane na huyu Mshunami. Mshunami akamwambia wapi? Wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu mwenye imani, ujue kubishana na Mungu pia. Watu wanaogopa kubishana na Mungu. Ukiona limekuja ambalo silo, unaweza kubisha mbele za kiti cha Mungu. Ukaambia hili hapana, hili haliwezekani. Sasa wewe ulikuwa na duka la milioni 30, linafika 10, huna neno la kusema kwa Mungu. Unamsema tu shetani. Huyu shetani huyu. Huyu shetani, huenda sio shetani, ni Mungu anachukua. Amen. Huenda sio, ni Mungu anachukua. Anataka kupima kama una akili. Anakuta akili zako zinamsema ambaye siye. Haleluya. Tena haleluya. Mimi nataka nikuulize, hivi Ibrahimu aliyekuwa anamtaka Isaka alikuwa shetani? Ungekuwa wewe ungesemaje? Kwa jina la Yesu. Shetani nakujua. Nakujua mbinu zako. Nakujua unamtaka mtoto wangu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Anakuja na usika na kwambia ni mimi Mungu niliyekupa Isaka, ninamtaka za wewe. Shindwa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Imani inaamini. Amina, mtu wa Mungu. Kuna mtu anapokea miguu yake. Kuna mtu anapokea miguu yake. Weka mikono yako, kuna mtu anapokea miguu yake. Kuna mtu anapokea miguu yake, watumishi wa Bwana. Kuna mtu anapokea miguu yake, watumishi wa Bwana. Nataka mtu mmoja itika seme amen. Kuna mtu anapokea miguu yake. Kuna mtu anarejeshewa haki zake. Kuna mtu anapokea macho yake. Kuna mtu anapokea Musa Karamaseke. Baba. Piga kelele kwa Yesu. Ipo neema. Haleluya. Haleluya. Acha kununa nuna. Ni saa ya urejesho kwako. Nasema na wewe ni saa. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida. Unapata wanaume ukishafikia kwenye eneo zuri wanakuacha. Unasema ni kawaida tu. Haukuwa mpango wa Mungu. Hapana, huo ni mpango wa Ibilisi. Huo ni mpango wa uchawi. Unaona ni jambo la kawaida tu. Unaona ni jambo la kawaida tu. Unapata mimba alafu mimba zinatoka. Wanakwambia hapana. Wewe inaonekana kuna kitu uliruka. Waambie iwe niliruka, iwe nilikanyaga, iwe nililalia, iwe nilikalia, yupo Bwana mwenye ufunguo, lazima atanifungua. Iwe nilinenewa maneno machafu, yupo awezaye kusahihisha hayo maneno, yupo awezaye kubadilisha hayo maneno. Yeye ni mwisho wa maneno ya ulionenewa. Hata kama amesema utakuwa masikini milele, La Yesu Kristo. Uzima ni haki yako mama. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Toka nyayo za miguu yako mpaka utosi wa nywele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ulozi, uchawi, ushirikina, ewe roho ya shetani, toka ndani ya baba huyu, toka mwache, toka mwache mwanaume huyu, ende kwa jina la Yesu.
Naitangaza
Roho za maonezi juu ya mwanamke huyu
kwa jina la Yesu.
ndani yake ninakukataa,
Baba, ninamtambulisha. Pokea neema ya Kristo.
ache sasa.